Kitu ambacho kimetokea ni kwamba CCM hawataki tukutane na wananchi kwenye maeneo ambayo tunapitia kwenye ratiba ya kampeni iliyoratibiwa na tume. Kwa mfano, leo na mkutano Rombo, Tarakea. Niko Rombo, wilaya nzima ya Rombo ni ya kwangu. Sasa tume wanataka hivi, nikifika Mkuu nisisimame, nikifika Mashati nisisimame, nikifika Holili nisisimame. Haiko hivi, wilaya nzima ya Rombo ni ya kwangu, sawa? Ninaenda baada hapo naenda Vunjo, jimbo zima la Vunjo ni la kwangu, sawa sawa. Naenda Siha, nafikiri Siha yote ni ya kwangu, yote, sio kituo kimoja. Mnanipata? Na ndivyo anavyofanya John Pombe Magufuli bila shida yoyote. Anapita barabarani, anasalimia kila kundi la watu wanaokutana nalo. Kilicho halali kwa Magufuli kitakuwa halali kwa Tundu Lissu kwenye kampeni hizi. Mnanipata? Sasa polisi watakiwa waheshimu tu na taratibu hizi za kampeni. Tatizo lao kama nilivyosema, wanaona tunapata watu wengi. Walifikiria helikopta itakuwa, wakituzuia helikopta tutashindwa. Wamegundua barabarani ndio kubaya zaidi, kwa sababu watu wana line up barabara kila mahali kwenda. Kwa hiyo hakutakiwi kuwe na mwingiliano. Polisi wanatakiwa walinde msafara ya wagombea urais. Na nimekuwa na mapolisi mimi kwenye msafara angalau tangu mkoa wa Kigoma, kila mahali nakopita, na tumeenda vizuri kabisa. Sasa hawakugundua jinsi ambavyo barabara ni more effective. Sasa inawatisha, wanataka kuleta vurugu. Hatutakubali.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.